Yale unayoyawaza juu ya mwenzako, yale unayoyapanga juu ya mwenzako. Wewe uje uangalie tu, kama kuna watu unawafahamu huwa wanapanga mabaya juu yako, angalia maisha yao yalivyo. Anakupangia ufe kwa ajali, lakini yeye anakutana na nyingine. Hata kama asipokutana na ajali, yeye anakutana na kitu kingine kibaya zaidi. Yeye ndiye anakuwa hoi bin tabana, anakaa ndani, wewe huku una survive, huko vizuri. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Anayekupangia mabaya anajificha, unajua we mpendwa, unajua we anacheka, kumbe amesha kuchimbia mashimo. Wengine wanachimba mashimo, mashimo anayokuchimbia ni maneno. Anawekeza kwa fulani, amepanda mbegu ya chuki kwa fulani, amepanga mbegu fulani, amepanda mbegu ya chuki kwa fulani, amepanda, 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 amechimba mashimo. Alafu anakutafutia mawe, mawe, silaha za kukuangamiza, anazirusha, lakini zile silaha zote, yale mawe anashukia hayo yamegeuka, yanamrudia mwenyewe, yanamrudia mwenyewe. Sikiliza nikwambie, mwaka 2025 ukitaka kuenda kwa ushindi, ukitaka kuziona baraka, acha kuwarani watu, acha kuwaombea watu mabaya, acha kuwasengenya watu, wabariki. Sema amen.